Bahari ikanyamaza kwake Yesu Kristo na akatembea juu ya maji. God bless you mama. Haikuishia hapo tu, viumbe vya baharini vikamsikiliza Yesu. Yesu amekutana na baharia mmoja anaitwa Petro, yuko anavua ngisi na dagaa pweza pale feri. Sasa nachukulia mazingira kibongo bongo ili nielewe. Petro alikuwa anafanya kazi kwenye bahari ya Galilaya huko. Kwa hiyo amefika feri bwana pale, akamkuta Petro anavua. Hiyo siku kaenda baharini kachunda, hata dagaa mchere mmoja hajapata. Hakuna cha samaki, hakuna pweza, hakuna delfini, hajapata kitu. Petro pamoja na Yohana wamerudi wana huzuni. Yesu anamkuta mahali pale akamwambia mna nini? Akasema Bwana, hatujavua samaki yoyote. Akamwambia tupeni nyavu wala msende mbali. Nendeni tu karibu afu mtupe nyavu mshuhudie maajabu. Wakatoa zile nyavu akazitupa. Baada ya kuzitupa kwenye bahari, hilo anavuta mzee samaki kibao, wakajaza merikebu ile ikajaa mpaka ikataka kuzama. Wakasema sio poa, kwa nini kufa na huku samaki zipo? Wakaishtua wana ambao walikuwepo pale baharini, akamwambia wazee, kimeitika huku. Tayari hapa tumepata zaidi ya mentali. Na wao wakaja wakavua samaki wengi wakajaza. Hiyo siku ilikuwa ni sherehe. Yaani feri watu waliuza samaki 5,000 anauza buku, samaki wa buku anauza jero. Yaani ni bwerere bwerere. Yaani mtaani samaki zingeuza sifungu ni buku daga mchere. Daga mchere ingeuzwa fungu 300 kwa buffet ambayo Kristo aliachilia. Sasa kama bahari ilimsikiliza Yesu na samaki walioko baharini walimsikiliza Yesu, magonjwa ni kitu gani mpaka kishindwe kumsikiliza Yesu? Kansa ni nini mpaka kishindwe kumsikiliza Yesu? Dhambi ni kitu gani mpaka kishindwe kumsikiliza Yesu? Waebrania 3:18, Waebrania 3 mstari wake wa 8. Bible inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yesu hajachuja. Yesu hajachuja nguvu zake. Kitabu cha Luka 10:19, Yesu anapa mamlaka wanafunzi, anasema tazama, nimewapa mamlaka kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui, wala hapana nguvu yoyote itakayowazuru. Mimi nimekutana na Yesu Panueli Mchikichini, niko na buya madawa.
Wewe ukutane na Yesu.
Yeye nimekutana naye mzee wangu. Bora uongo ambao ndani yake una ukweli. Na ni vigumu unajua kuelewa kwamba ninachokuambia nimekutana na Yesu, kwa sababu mwanadamu wa mwili wa kawaida hawezi kuyatambua mambo ya rohoni. Ni kama upepo, ni invisible, inahitaji imani kuyaelewa. Kwa hiyo unapokuambia nimekutana na Yesu, amini. Kwa sababu kama Yesu asingetenda nisingekuja kuhubiria. Nilikuwa addicted hivyo vitu almost miaka 8. Nilikuwa nishatumia mitishamba vya kutosha. Kijana mdogo lakini shetani karibu maisha yangu. Kwanza niko form 2 nimekuwa addicted na mazaga. Miaka kama 8. Sasa hapo utasema Yesu ana uwezo. Ingekuwa ni ndumba imenitoa ningekwambia nimegonga mizizi, nimekunywa alikasusu nikapona. Alikasusu imetoa rosta madawa ndani yangu. Lakini nimekunywa alikasusu za kutosha wapi? Kunywa mitishamba ya kutosha wapi? Nikakutana na mwamba anaitwa Yesu Mchikichini. Mtumishi wa Mungu akanisaidia hasara.